Imekuwa kawaida sana kwa mastaa wa Bongo kuficha sura za watoto wao baada ya kuzaliwa. Mmoja kati ya staa ambaye inamtafuna tumaini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, kwani ana watoto wawili ambao mpaka sasa mashabiki hawajawahi kuona sura zao. Mrembo Lulu ambaye kwa sasa yupo katika mahusiano kwa maana ya ndoa na Majizo, wamebahatika kupata watoto wawili ambaye wa kwanza ni wa kiume anayeitwa Genesis na wa kike anaitwa Gracious. Hivyo basi ndoa ya Majizo na Lulu imebarikiwa baraka ya watoto, maana wachache sana wanafanikiwa kuwapata watoto wa jinsia zote mbili. Mwigizaji huyo ameahidi kuweka hadharani sura za watoto wake ili kila mashabiki wawaone watoto hao ambao wamemisiwa sana na mashabiki. Mwigizaji Elizabeth Michael amesema hayo mara baada ya msanii kutoka nchini Marekani Rihanna kumwonyesha mtoto wake kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Elizabeth Michael alitumia Insta story yake kuposti picha mtoto wa Rihanna, kisha akasema kuwa Rihanna ameshaanza kuonyesha sura ya watoto wake, kwa hiyo na yeye yupo mbioni kufanya hivyo. So ukipita kwenye Insta story yake alisema na kuwauliza mashabiki kwamba chagueni kesho nianze na GUP. Wadepo kashafungua dimba, ila huyu mwenzetu mambo ya Vogue, then akaandika hivyo. So ni kama swali ambalo alikuwa analielekeza kwenda kwa mashabiki na wadau wengi zaidi ambao wanamfuatilia kwenye tasnia na maisha yake binafsi, akiwauliza mashabiki kwamba waanze na GUP ni wa kiume ama G wa kike, ameeleza Elizabeth Michael akimaliza kwa kuweka emoji za kucheka. Unaweza ukasema kwa kuwa msanii mkuu Rihanna kutoka taifa kubwa amefungua dimba la kuonyesha mtoto wake, basi Lulu naye ameona si vibaya akiwaonyesha picha za Gracious na Genesis maarufu kama G wawili. Hakika kila mtu na maamuzi yake katika swala la kuonyesha sura ya mtoto, lakini pia malezi, namna ambavyo kila mtu anajaribu kuweza kuliona hilo. Majizo ambaye ni baba wa watoto wa Lulu hajafunguka juu ya swala hili, lakini mke wake ndiye ambaye anawataka mashabiki wake sawa kuwapokea na kuwaona watoto wao kwa mara ya kwanza, kama ambavyo star wa muziki duniani Rihanna ameweza kuonyesha picha za watoto wao. Sababu ya kuficha mtoto wao hawajaitaja mpaka sasa, lakini wasanii wengi wanadai kuwa kuhifadhi faragha ya mtoto wao ni vizuri sana, kwani inahakikisha usalama wa mtoto. Mbali na hapo, pia anaepusha kelele na masimango mitandaoni. Halikadhalika anamwachia mtoto ajichagulie maisha yake kuliko kutengeneza mazingira ya kumwonyesha wazi na watu wengine wakamjua katika mazingira ambayo pengine yeye hakutaka au hakupenda kuona jambo hilo linafanyikiwa. Ni kama uvumilivu umemshinda hivi Elizabeth Michael Lulu kiasi cha kufikia hatua ya kutangaza siku ya kuposti sura za watoto wake, na sababu ameitaja kwamba kama Rihanna ameweza kuonyesha mtoto wake, yeye ni nani ashinde kuonyesha mtoto wake? Na anaonekana kuwa na shauku kubwa sana hiyo ya kumwonyesha mwanaye, kwa sababu pia watu wengi zaidi wana shauku kubwa zaidi ya kusubiri kuwaona kwa maana watoto wa Lulu, kwa maana wa kike pamoja na wa kiume, kama ambavyo yeye ameweza kujaribu kuiweka wazi kupitia kwenye Insta story yake, kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Unakubaliana na hiki ambacho Lulu amekizungumza na unadhani ni yuko sawa kutangaza utaratibu wa kuja kuonyesha sura za wanaye kama ambavyo inaonekana kuzungumzwa zaidi na yeye alivyosema? Ni yapi maoni yako juu ya Elizabeth Michael kuficha sura za watoto wake? Hebu share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.